Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia asanteni wananchi, awashukuru kuipokea ndege ya mizigo, rubani wa kike afunguka safari yake, rais ampongeza. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi ataka majibu ripoti ya CAG, habari katika ukurasa wa pili. Bilioni 1.13 zalipa waathirika wa wanyamapori, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Ziara ya Chongolo yalipa mkandarasi ya banwa, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni wazazi waonywa kubebesha mabegi mazito watoto, habari katika ukurasa wa 4. Habari UNESCO wasaini uhuru wa vyombo vya habari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele Jumapili ya leo ni fahari ya Tanzania, ni ndege ya kwanza ya aina yake nchini. Wadau wajawa na matumaini tele wakisema itachochea biashara ya kimataifa ikiwamo mazao ya kilimo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Mjue Captain Neema aliyeileta ndege nchini, habari ni katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini pia Mwananchi limeandika mkakati kudhibiti wasomi wasio na vigezo vyuo vikuu, habari katika ukurasa wa 4. Daladala da kila muda nauli yake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi ang'aka madudu ripoti ya CAG, habari katika ukurasa wa 4. Profesa Mbarawa apigia chapuo magari ya gesi, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti ya CAG Zanzibar, HAPONI MTU waliotajwa kuhusika madudu kwenda na maji, Dr. Mwinyi asema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nipashe limeandika historia yaandikwa ndege ya mizigo kutua nchini, habari katika ukurasa wa 3. Mtaalamu ataja chanzo wanaume wengi kujiua, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika mwenyekiti matatani kushawishi wananchi kususia ujenzi wa shule, habari katika ukurasa wa 3. Serikali UNESCO kuimarisha uchumi wa vyombo vya habari, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Azam FA mali yetu, habari kwenye ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kubwa lao, ni ndege ya mizigo Boeing 763-300F ya kwanza nchini iliyotua na kupokewa jana Dar es Salaam na Rais Samia. Sifa zake, ina uwezo wa kubeba tani 54, kuruka angani kwa saa 10 bila kutua, ni ya kwanza nchini kubeba mizigo, inatumia mafuta kidogo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo. Wadau wachambua faida zake, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika waliomgomea CAG kuona rangi halisi ya Rais Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa 3. Maagizo ya Chongolo neema kwa wananchi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ajali mbaya ya treni ya ua watu 200 India, habari katika ukurasa wa 4. Maumivu ya kiuno tiba kwa wanawake, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Wamachinga sauti ya wanyonge lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hayawi sasa yamekuwa. Rais Samia atimiza ahadi, chuma tayari kimetua ardhi ya nyumbani.
Ni Boeing 767-300F yenye uwezo wa kubeba mizigo tani 54. Waziri Mbarawa amshukuru Rais Samia kwa uwezeshaji. RC Chalamila awageukia wanaobeza juhudi za serikali. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. JKT, taarifa za uzushi zipuuzwe, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika TANAPA yapewa mwarobaini kumaliza migogoro ya ardhi mipaka ya hifadhi nchini. ACT Wazalendo yaikumbusha serikali kujenga viwanda vya kuchakata na kuongeza thamani ya mazao. Habari katika kurasa za ndani za gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe kwa ukubwa limeandika Samia andika historia, apokea ndege mpya ya mizigo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni freshi wanetu, Yanga yaiua USM Alger, Mayele achukua kiatu CAF. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa pili. Matokeo ni Yanga 1 USM Alger 0. Shilingi bilioni 2.3 kiwango cha fedha ilichochukua Yanga kwa kufika fainali ya kombe la shirikisho. Lakini pia gazeti hili limeandika Dandel, beki wa ASEC saini Simba, ni yule aliyekiwasha CAF, yamgeukia winga teleza, Mbrazili atuliza mashabiki, ampa Nyoni dili mpya. Habari katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Azam yabisha hodi Al Hilal, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtibwa yakaushia kocha mpya, Yanga Sports Club yadhulumiwa fainali, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi mpya usiku wa mauaji, inapatikana kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti hili. La Liga leo Jumapili ni Real Madrid versus Athletic Bilbao, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku Bernabeu. Mawili hayo bado moja ni Man City 2 Manchester United 1, matokeo ya kombe la FA. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Kwenye habari za michezo pia tulitazama gazeti Habari Leo lenyewe kwenye ukurasa wake wa nyuma huandika habari za michezo na burudani, ambapo habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa huu ni Twiga Stars kuanza na Congo Olympic. Undani wa taarifa hiyo umeandikwa kwa urefu zaidi hapa. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni TFF ya sifu ushindi ligi kuu, Man City bingwa FA. Lakini pia gazeti hili limeandika Kopwe aita wa Tanzania Uarabuni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Mbio za langalanga za nukia Zanzibar, habari katika ukurasa wa 23. Gazeti hili katika ukurasa wake wa nyuma likipambwa na picha ya wachezaji mbalimbali wa kikosi cha Manchester City wakifurahia ubingwa wa FA. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia usisahau kutufuata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter.